Kwa miaka takribani 10 jeshi la Marekani lilikuwa likihangaika kumkamata aliyeaminika kuwa gaidi Osama Bin Laden, ingawa kila muda jitihada zao ziliishia kugonga mwamba kwa sababu kila mara kiongozi wa Al-Qaeda Osama Bin Laden aliishia kuwachomoka. Tukio la mwaka 1998 lilikuwa ni funzo kubwa kwa Osama Bin Laden kutokutumia intaneti ambayo ilipelekea CIA kubaini maficho yake na hata himaya yake kulipuliwa. Kitu hicho kilimpa mbinu mpya Osama Bin Laden kutumia watu kutuma ujumbe kwa watu wake ambao wanawaamini kwa kutumia flash drive. Haikuchukua muda, mwaka 2010 CIA walibaini mbinu hiyo na kumbatisha moja wa mjumbe wa Osama Bin Laden ambaye baada ya kufuatiliwa kinyemela alipelekea maskani ama maficho ya Osama kubainika. Wazungu walivyobaini maficho mapya ya Osama hawakutaka kupoteza muda, basi mikakati ya kumkamata Osama ikaanza kufanyika kwa haraka sana. Cha kwanza kabisa ilikuwa ni kujihakikishia, je, aliyekuweko mle ndani alikuwa ni mlengwa? Je, wangevamiaje? Je, kambi ya Osama? Kiufupi, mikakati ilifanyika kwa takribani nusu mwaka mzima. Mwezi Machi mwaka 2010, Barack Obama alikutana na kamanda William H. McRaven juu ya mkakati mzuri utakaosaidia katika kumkamata ama ikibidi kumwangamiza Osama Bin Laden. Chaguo la kwanza ilikuwa ni kulipua himaya nzima ya Al-Qaeda kwa mlipuko, walakini Obama alipinga chaguo hili kwa sababu ingeweza kusababisha maafa na hata kwa wasio na hatia. Pia wasingeweza kuthibitisha kama kweli Osama alikufa ndani ya nyumba. Plani nyingine ilikuwa ni kushirikiana na jeshi la Wapakistani kuvamia kambi ya Osama, lakini pia ikaonekana mkakati huu ungeweza sababisha mvujo wa habari, pia ingekula muda sana. Matokeo yake, mbinu iliyoonekana kuwa ni makini zaidi ilikuwa ni jeshi la Marekani kuvamia kambi ya Osama kinyemela. Mwezi Mei mwaka 2010, kwa kutumia teknolojia ya stealth, Wamarekani walivuka mipaka ya Pakistani pasipo kubainika kwa kutumia helikopta mbili zilizobeba makamanda wa vita moja kwa moja mpaka katika maficho ya Osama Bin Laden. Kundi la kwanza la makamanda ilikuwa lishuke kwa ajili ya kufanya operation vamizi ya chini na kundi la pili lilikuwa juu ya ghorofa, lakini kabla ya kufanya hivyo, mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa yalisababisha ndege kujigonga mkia, na kwa bahati nzuri, baada ya ndege kuanguka, makamanda walikuwa fresh. Ilibidi kubadilisha mpango kwa haraka, kundi ikabidi liungane na kuanza kumshambulia Osama Bin Laden ama kundi la Al-Qaeda kwa pamoja. Takribani mida ya saa 7 mchana, operation ya kumkamata Osama ikaanza. US Special Force wakalipua lango la maficho ya Osama na kuanza kumiminiana risasi na wakazi wa Osama, ikiwa mmoja wao alikuwa ni mjumbe aliyepelekea maficho ya Osama kubainika pasipo hata yeye kufahamu. Wakiendelea kusurubiana, basi kundi la pili la makamanda wa Marekani likaelekea katika jengo kuu ambako ndiko kuna mlengwa wao, ambako walimuua kaka yake Osama kabla hata hajafikia silaha ya kujitetea, lakini pia wakampiga mtoto wa Osama ambaye alikuwa anajitetea kwa kukimbia katika ghorofa ya pili. Na ndipo juu ya ngazi akaonekana Osama. Walipojaribu kumpiga risasi zikamkosa, na ndiko Osama akakimbilia chumbani ambako timu ya makamanda ikamfuata na kumkuta akiwa na wake zake wawili waliomkinga kifua. Mmoja wa mke wa Osama alipojaribu kunyanyua mkono alipigwa risasi ya mguu kwa sababu iliaminika alibeba mlipuko. Kamanda wa pili alimfyatua risasi ya kifua na hata kichwa aliyekuwa Osama Bin Laden, aliyekuwa karibu zaidi na silaha nzito ya AK-47 sambamba na pisto zilizoaminika asingepigwa mapema basi Osama angeweza kuwaangamiza wao. Na hivyo ndivyo aliyeaminika kuwa gaidi wa hatari sana duniani alivyouawa. Operesheni haikuishia hapo, ilibidi kuthibitisha kuwa ndiye aliyekuwa Osama. Walipima urefu wa maiti, ilikuwa ni 1.93 mita. Pia walipiga picha ya Osama na ikatumwa kwa ajili ya facial recognition.
Ya mke mmoja wa Osama alitumika kuthibitisha kwamba yule ndiye alikuwa Osama Bin Laden. Wamarekani wakachukua zana zote za kielektroniki kama flash drive, data zingine kwa ajili ya analysis, na baadaye ndipo wakaamua kuilipua ndege yao kwa sababu hawakutaka teknolojia ya stealth iliyopo katika ndege yao ijulikane na nchi zingine, na wakaondoka. Jeshi la Pakistan lilipofika eneo la tukio likakuta mzungu ameisha sepa. Dakika chache tu baadaye, Rais wa Marekani Barack Obama akatangaza kifo cha Osama mtandaoni, yani katika mitandao ya kijamii iliingia habari hizo takribani jumbe 5100 kwa sekunde. Vipi kuhusu mwili wa gaidi Osama? Baada ya kuthibitisha kila kitu, hakuna nchi iliyokuwa inakubali kuupokea mwili wa Osama kwa ajili ya mazishi, kwa sababu hakuna nchi iliyotaka kupata sifa ya kuzika magaidi. Hivyo mwili wa Osama ukabebwa na kutupwa katikati ya northern part of Saudi Arabian Sea. Kama unapenda kupitia kila jambo kiundani zaidi, hujachelewa kusubscribe.